Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa swali lake, lakini nataka tu nimthibitishie Mheshimiwa kwamba kwa mama vyama viko ndani ya taifa letu, lipo ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo mkinipa uspika siwezi kuhama kwenda kuongoza spika la bunge la Uganda. Nitaendelea kuwepo hapa. Asanteni sana.
Haya, swali la pili. Ndio yeye. Mheshimiwa Mwanaisha.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa mujibu wa maelezo ya mgombea ndugu Ngombale Mwiru, amesema kwamba yuko tayari, yani atakapopata nafasi ya kuwa spika, kutatua changamoto mbalimbali zinazohusu bunge. Sasa naomba aeleze changamoto tatu zinazohusiana na function tatu za bunge la Tanzania na namna gani atazitatua.
Endelee.
Nakushukuru Mheshimiwa. Changamoto tatu ulizozitaja, ya kwanza kabisa Mheshimiwa, naomba nikujibu maswali yako mazuri ulioniuliza. Changamoto za waheshimiwa wabunge nadhani nyinyi wenyewe mnafahamu, kwa sababu miundombinu ya vijiji na vitongoji kuna milima mirefu na milima mikubwa. Kwa hiyo tunatakiwa kwamba kama mbunge inatakiwa akabidhiwe gari lenye hadhi ambayo la kupanda milima mirefu. Mkinichagua kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitahakikisha kila mbunge lazima namkabidhi gari lenye uhakika bila mkopo, kwa sababu waheshimiwa wabunge, nchi yetu imejaliwa, hatuna sababu ya kupeana madeni, kwa sababu mbunge ukiwa na madeni ya kulipa gari utashindwa kuwasaidia Watanzania ambao wanahitaji maendeleo kutoka kwenu. Changamoto ya pili kwa waheshimiwa wabunge, changamoto ya pili ni kuhusu masuala ya vikao. Vikao vimekuwa vingi, tunahitaji vikao viwe vichache, tunahitaji vikao viwe vichache, lakini nitaongeza posho.
Waheshimiwa, tafadhali naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane please. Waheshimiwa wabunge tunyamaze kidogo amalizie. Nakupa nafasi uendelee.
Waheshimiwa wabunge, narudia tena, msimamo wangu ni huo huo mmoja. Nitapunguza idadi ya vikao, nitaongeza posho ili muende vijijini mkawasaidia Watanzania.
Haya, swali la tatu. Swali la tatu.
Mheshimiwa, naomba kumalizia changamoto ya tatu. Naomba nimalizie changamoto ya tatu. Naomba nimalizie changamoto ya tatu. Changamoto ya tatu, waheshimiwa wabunge, sisi wabunge tunahitaji tuwasaidie Watanzania. Kuna mambo mengi tunayafanya, lakini wapo wabunge ambao majimboni kwao hawaonekani. Kwa hiyo mkinipa uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, nitaanzisha kitengo cha task force cha kumfuatilia mbunge mmoja mmoja.
Waheshimiwa wabunge, nawashukuru sana kutokana na muda wangu wa dakika 3, na tena nimepitiliza. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba unisamehe.
Asante. Swali la mwisho,
Nimepitiliza, naomba mniruhusu, naombeni mnipe kura zenu ili tuweze kuisogeza mbele bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa George Mwaisongole, nimekuona.
Asanteni sana.
Asante, asante mwenyekiti wa kunipa hii nafasi.
Nafikiri kuna microphone nyingine zimefunguliwa huko. Haya.
Asante mwenyekiti wa kunipa hii nafasi. Ndugu mgombea, kwa kweli umetufurahisha kidogo, unanishawishi nikupe kura, lakini ningependa nifahamu msimamo wako ukiwa spika. Nini msimamo wako wa nchi kukopa ukiwa kama spika?
Nakushukuru sana.
Jamani, hilo swali linahusiana na mgombea? Haya, wapiga kura wamesema hilo sio swali. Mheshimiwa Bwana Kingunge Ngombale Mwiru, maswali matatu yamekwisha. Unaweza kuelekea kule ulikokuwa. Aingie sasa mgombea wa sita, Bi Maimuna Saidi Kasim, huyo anatoka chama cha ADC. Bi Maimuna Saidi Kasim, umeomba nafasi hii ya uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbele yako hapa ni wapiga kura ambao ni wabunge wa bunge hili. Tunakupa nafasi ya kujieleza na kuomba kura kwa dakika 3, na unaweza ukaulizwa maswali matatu kama yapo. Karibu sana Bi Maimuna.
Sawa. Kwanza kabisa nianze kwa kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pili, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku hii ya leo na niwashukuru viongozi wangu wa chama cha Alliance for Democratic Change kwa kuweza kuniteua ili kuweza kugombea nafasi hii ya uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa wabunge, kwa jina naitwa Maimuna Said Kasim, nina umri wa miaka 21, nina umri wa miaka 27, ni mama na nina umri wa miaka 27, ni mke na ni mama mwenye mtoto mmoja. Waheshimiwa wabunge, ninafahamu matarajio yenu na matarajio ya Watanzania kwa ujumla tukiongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Matarajio yenye msingi wa kuleta maendeleo chanya kwa taifa letu la Tanzania. Waheshimiwa wabunge, matarajio haya hayawezi kufikiwa endapo hakuna umoja na mshikamano katika taifa letu. Hivyo, ndugu waheshimiwa wabunge, naombeni kura zenu ili niweze kuhakikisha tunashikamana na tunakuwa wamoja ili kuenda kutetea maslahi ya wananchi kwa kuweka itikadi zetu za vyama pembeni na kusimama wamoja kwa kutoa hoja zenye tija kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu kwa ujumla. Nawashukuru sana, naombeni kura zenu. Asanteni.
Asante sana Mheshimiwa ndugu Maimuna Saimu Kassim amemaliza maelezo. Na wauliza waheshimiwa wabunge kama kuna mtu mwenye swali. Haya, swali la kwanza.
Nakushukuru mwenyekiti, naitwa Anatropia. Mgombea amesema anajua matarajio yetu kama wabunge wa aina wa spika tunayemtaka, lakini na Watanzania. Ningependa anitajie matarajio matano kutoka kwa wabunge na ameyapata wapi, kwa sababu mimi pia ni mpiga kura, amejuaje matarajio yangu? Kwa hiyo ningetaka pamoja na mengine atutajie matano ambayo ni matarajio yetu kwa aina ya spika tunayemtaka.
Asante sana kwa swali zuri mheshimiwa. Kwanza kabisa nianze kwa kuomba kura yako ya ndio ili niweze kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pili, Mheshimiwa mbunge, tarajio kubwa la sisi viongozi na Watanzania ni kuhakikisha tunapata maendeleo chanya kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Hilo ndio tarajio kubwa, na tupo hapa tukiwa tumetokea katika vyama mbalimbali, lakini wananchi wametuweka tuweze kusimama pamoja na kuhakikisha kuwa tunatetea maslahi yao. Hilo ndio tarajio kubwa la sisi wa Tanzania. Nashukuru.
Swali la pili, Mheshimiwa Malembeka.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa ya kuuliza swali. Napenda kumuuliza swali mgombea Bi Maimuna. Pamoja na kazi nyingi za spika, spika ni lazima awe na kumbukumbu nzuri kwa sababu huku ndani tuna wabunge zaidi ya 300 na wote wajue kwa majina yake. Yeye wakati anajitambulisha ametaja na miaka 21, alafu akasema ana miaka 27. Sasa nataka nijue umri wake wa ukweli ni upi? Asante.
Nashukuru sana kwa swali zuri mheshimiwa. Ndugu zangu, mimi ni binadamu kama binadamu mwingine. Binadamu tunateleza, binadamu tunakosea. Umri wangu mimi ni miaka 27. Nimezaliwa mwaka 1994 mwezi wa 4 tarehe 16. Asante.
Mheshimiwa Pauline aliwahi kabla ya wengine.
Asante ndugu mwenyekiti. Mheshimiwa mwenyekiti, naomba kumuuliza mgombea Maimuna swali lifuatalo. Ndugu Maimuna, hii nafasi ya spika ni nafasi kubwa, ni muhimili muhimu sana katika taifa letu. Lakini naomba kukuuliza, je, una uzoefu namna gani katika masuala ya uongozi? Tungependa kujua. Lakini pia tunapenda kujua elimu yako ili tuone, je, inaweza kutuongoza bunge letu kwa uhakika zaidi? Asante.
Asante sana ndugu mheshimiwa. Katika swala zima la taaluma, nina shahada katika masuala ya sayansi ya siasa, utawala na utumishi wa umma niliyoipata katika Chuo Kikuu cha Dodoma mnamo mwaka 2018. Vile vile nina astashahada katika masuala mazima ya shipping and port management ambayo nimeipata katika chuo cha bandari mnamo mwaka 2020. Katika masuala mazima ya uzoefu katika uongozi na siasa, nina uzoefu ndugu zangu. Kwanza nilikuwa mbunge katika serikali ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Vile vile nilikuwa waziri wa habari na mawasiliano kuanzia mwaka 2017 hadi mwaka 2018. Vile vile katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 nilifanikiwa kugombea nafasi ya ubunge katika jimbo la Kilindi lililopo mkoani Tanga, na niliweza kufanikiwa kupata kura ya zaidi 18,000 na niliweza na kuweza kupata nafasi ya pili. Nashukuru sana, naombeni kura zenu za ndio kwa wingi ili tuhakikishe bunge letu linakuwa imara na kuweza kutetea maslahi ya wananchi kwa pamoja. Na kumbukeni ndugu zangu, niko hapa kuomba kura ya kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sio kuwa spika wa chama chochote cha siasa. Hivyo naombeni kura zenu kwa wingi. Asanteni.
Asante sana Bi Maimuna Saidi Kasum. Maswali matatu yameisha, tunakuruhusu.
Asanteni.
Aingie sasa Bwana Ndonde Saidi Ndonde wa chama cha AAFP.
Asante.
Ndugu Ndonde Saidi Ndonde, unagombea nafasi ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbele yako ni wapiga kura ambao ni waheshimiwa wabunge wa bunge hili. Unapewa nafasi ya dakika 3 kujieleza na unaweza ukaulizwa maswali matatu kama yatakuwepo. Karibu.
Asante. Asante ndugu mwenyekiti. Naona miwani yako kidogo haioni vizuri. Naitwa Ndonge Saidi Ndonge. Niweke sawa sawa hilo, lakini nashukuru. Waheshimiwa wabunge, asalamu alaikum. Amani ya Bwana iwe juu yenu. Kwa jina naitwa Ndonge Saidi Ndonge, Natokea chama cha AAFP na nipo mbele yenu leo kwa dakika hizi tatu nilizopewa kuwashawishi au kuomba ridhaa yenu ili niwe spika wa Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na katika eneo hilo niweke sawa kidogo kwamba mimi kwa falsafa yangu sipendi sana kuitwa mgombea, kwa sababu ukiitwa mgombea maana yake kuna ugomvi, na watu ambao wapo vizuri hawawezi kugombana, kwa sababu kugombana maana yake ni kufata kitu bila utaratibu. Kwa hiyo ningependa nianze kushauri serikali hata kwenye chaguzi mbalimbali, basi liondolewe neno mgombea, liwekwe muomba ridhaa. Iwe muomba ridhaa wa kiti cha wenyekiti wa mtaa, muomba ridhaa wa kiti cha udiwani, na hata mimi hapa ni muomba ridhaa wa kiti cha uspika kupitia chama cha AAFP. Sisi sasa hivi tupo next level, yani tupo hali ya juu sana kwenye siasa. Hatuwezi tukaanza kutumia neno mgombea mgombea, na ndio maana wengine wanaendaga hadi mahakamani wanapigana kwa sababu ya neno mgombea. Ukilitafasiri maana yake hakutakuwa na usalama. Nilitaka niweke hiyo sawa, na naamini watu wa Kiswahili wataongea vizuri. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wabunge na wananchi wenzangu, nimekuja hapa leo na kwa sababu ni mara ya kwanza kusimama eneo hili, na naamini nitasimama tena baada ya kuapishwa hapo punde. Mimi niseme natumia fursa hii ya kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Maanake mpaka sasa hivi vijana wanasema anaupiga mwingi, kwa sababu ili niseme kidogo kwamba kwa sababu sisi watu ambao tuna mengi ya kusema hatuna nafasi ya kusema, na walokuwa wana nafasi ya kusema hawana la kusema. Mama kaupiga mwingi sana kwenye madarasa sana. Zamani kulikuwa na chaguzi karibuni 4 za kwenda form 1. Kuna chaguzi ya mwezi wa kwanza, kuna chaguzi ya mwezi wa tatu. Wakati mwingine mtu mshaozesha mwezi wa tano naletewa barua, kachaguliwa huyo awamu ya tatu. Mwisho wa siku jamaa anampigia mkwewe, oya, vipi huyo nilokuozesha kashapata ujauzito? Hajapata, basi huku kimeumana kafaulu. Kwa hiyo watu wanaulizana pale, fomu ya shule anunue baba mkwe, anunue mume. Lakini mama hiyo kaiondoa. Tarehe 17 mwezi wa kwanza vijana wote wamekwenda shule, tena shule madarasa ya maana. Ila ni msifu sana mama, nilikuwa naangalia madarasa kapeleka paka Kawe. Kawe madarasa ameenda ya COVID. Ah, mama bwana, mama mtu hivi hivi tu Kawe, hivi hivi tu Kawe yasingeenda madarasa. Lakini mama ana iana, mama wa watu. Mama hongera sana. Nakushukuru sana. Nakushukuru sana. Sema Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wabunge na waheshimiwa wananchi wa Tanzania, mimi leo nimesimama hapa kwa jambo moja dogo sana. Bunge hili ni bunge imara, bunge hili ni bunge lina heshima kubwa, bunge hili ni bunge la maendeleo, ni bunge kati ya mabunge ambayo yana sifa Afrika na duniani.
Kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu, mwenyekiti. Kuhusu utaratibu.
Lakini waheshimiwa wabunge, nyinyi mnajua wote hapa tupo kwa ajili ya maendeleo, na tunapofanya maendeleo lazima tufanye mabadiliko. Kutakuwa sio kweli kama unasema unafanya maendeleo, yani unahitaji maendeleo, lakini unafanya vitu vile vile. Na maendeleo yanakuja na mabadiliko, na mabadiliko ni lazima. Kuna mzee wangu sasa hivi tunamuita mzee wa Msoga, aliwahi kusema usipobadilika maendeleo, mabadiliko yatakubadilisha. Tusifikie huko. Ujanja ni kuchanja, ujanja ni kubadilika. Sasa tunafikaje kwenye mabadiliko? Tunafikaje kwenye maendeleo?
Lazima tuanze na mabadiliko. Na mabadiliko hayo ni yapi? Mabadiliko hayo ni yapi ili tuende kwenye maendeleo? Mabadiliko hayo yapo kwenye mikono yenu na kwenye peni yenu. Kama ingekuwa kule mtaani tungeita kwenye vichinjio, kama ingekuwa uchaguzi wa nje, lakini hapa tunasema yapo kwenye mikono yenu. Na maendeleo hayo ya kufanya ni kumfanya mgombea anaongea hapa, muomba ridhaa anaogombea hapa mbele, Bwana Ndonge Saidi Ndonge, kuwa msimamizi wa muhimili wa Bunge la Jamhuri ya Muungano. Tuanzie hapo. Tukianzia hapo, basi maendeleo yatakuja, kwa sababu itakuwa tayari tumeanza kubadilika. Kwa hiyo kama watu wote tupo tayari kwa ajili ya maendeleo, basi tuanze kubadilika. Munipe kura zenu zote za ndio, mwisho wa siku niende na mimi niseme, kwa sababu tu nimekuwa wanane na ni wa saba hapa, lakini kama inawezekana kwa hotuba yangu hii fupi, basi ningewaomba hata wagombea wenzangu watangaze kujitoa ili kazi iwe rahisi zaidi. Nimemaliza Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana ndugu Ndonge Saidi Ndonge. Mheshimiwa Aida ulikuwa na aha, natosha. Haya. Mheshimiwa Bwana Ndonge Saidi Ndonge amemaliza. Kuna mtu ana swali? Engineer Stella Manyanya.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa wajibu wetu ni kufuatilia taratibu zote zinavyoenda vizuri ili uchaguzi wetu ufike mpaka mwisho salama. Sasa niliona kama ndugu mgombea kama akipokea kitu na kuweka mfukoni, sikuelewa ni kitu gani. Kwa hiyo nilikuwa napenda kufahamu tu kama ni kitu cha kawaida, ili kama ni kitu kidogo cha kawaida basi anaweza akaisema wazi ili isituletee shida kwa ajili ya masuala ya kiuadilifu.
Kwa nini? Kwa nini? Eh?
Mheshimiwa.
Haya, nadhani hiyo sio swali. Yupo mheshimiwa mbunge mmoja baada ya maelezo ya ndugu Ndonge Saidi Ndonge ambayo wote tumekubali hapa kwamba mama ameupiga mwingi. Ameupiga mwingi na amefafanua vizuri kwamba zile steji za usaili wa wanafunzi mwaka huu kwa mara ya kwanza wanafunzi wote wamesailiwa mara moja. Sasa amefurahia tu. Ingekuwa huyu ndo amesimama kwenda kumpa yule ungesema rushwa, lakini yule kampa. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, mmefurahi.
Taarifa ya mwenyekiti.
Swali la pili.
Taarifa ya mwenyekiti.
Swali la pili. Naomba tuende kwenye maswali.
Taarifa ya mwenyekiti.
Maswali.
Taarifa kuhusu utaratibu.
Wagetele, swali la pili.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nikupongeze kwa kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa kikao cha leo, na Mungu aendelee kukubariki hapo ulipo na uendelee kubarikiwa.
Asante. Asante.
Mheshimiwa mgombea, umeeleza mambo mazuri sana. Sasa katika bunge hili unalogombea kuwa spika, kuna mihimili mitatu. Kuna bunge lenyewe, kuna serikali ambayo inaongoza Mama Samia, kuna mahakama. Sasa ukiwa spika wa bunge hili utashirikianaje na mihimili miwili ambayo imebaki, na hasa muhimili wa serikali?
Mheshimiwa Bwana Ndonge Saidi Ndonge.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Lakini kama alinisikia mheshimiwa mbunge, najua kila mtu unatakiwa umfanyie kile anachokipenda. Nilisema usiniite mgombea, niite muomba ridhaa. Lakini mheshimiwa, mimi nasemaje jibu lako? We kwanza nichague, alafu uone shughuli.
La mwisho la tatu. Swali la tatu. Swali la tatu. Ndugu Ndonge Saidi Ndonge, wamekufurahia sana watu kwa message uliyoitoa. Maelezo yako nafikiri umemaliza na maswali yameisha.
Kuhusu utaratibu mwenyekiti.
Tunakuruhusu.
Mwenyekiti,
Labda hebu subiri kidogo Mheshimiwa Ndonge. Utaratibu unamhusu huyu?
unamhusu mwenyekiti kwa kuwa amezungumza vizuri na wewe umetolea ufafanuzi, na mimi nataka kumuongeza, lakini niweke na neno kidogo kwamba hata sisi mheshimiwa, kwa sababu huyu sio mbunge, anaomba ridhaa kama alivyosema.
Ehe. Ndio.
Hata sisi wabunge tunapoenda kuzungumza kwenye mikutano, ukizungumza maneno mazuri yanayowagusa wananchi tunapewa mpaka jogoo. Kwa hiyo hiki sio kitu cha ajabu. Kuna 20 hapa mheshimiwa.
Asante sana, unaweza kwenda. Asante sana. Haya. Naona maneno ya Bwana Ndonge yamewagusa sana waheshimiwa wabunge. Haya. Na mbunge wa Kawe anasema madarasa yamefika. Asante sana. Asante sana. Mnaweza kuendelea kumchangia huko nje. Asante sana.
Mama mtu.
Asante sana. Tunaomba utulivu. Tunaomba utulivu. Tunaomba utulivu. Hii ndio Tanzania ambayo Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita angependa kuijenga. Tanzania ambayo maneno kama haya yanaweza yakatoka kwa mpinzani. Zamani tulitozoea watu kupinga kila kitu, lakini leo tunaelewana, tunajenga nchi moja. Aingie sasa Bwana Saidun Abrahman Hatibu kutoka chama cha DP. Bwana Saidun Abrahman Hatibu, umeomba nafasi uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbele yako ni wapiga kura ambao ni wabunge wa bunge hili. Nakupa dakika 3 za kutoa maelezo na kuomba kura, na baada ya hapo unaweza ukaulizwa maswali matatu na wajumbe hawa kama yapo. Karibu.
Asante sana. Kabla ya kuongea kitu chochote, Mheshimiwa Mwenyekiti, jina langu sio Saiduni, jina langu naitwa Saadun Abdrahman Khatib. Ai iondoke. Jina langu Saadun Abdrahman Khatib.
Endelee.
Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu kwa salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi mnaniona hapa ni mgombea kupitia tiketi ya DP Democratic Party. Jina langu naitwa Saaduni Abdurahman Khatibu, ni Mtanzania naitokea visiwa vya Zanzibar. Nimezaliwa Pemba, mkoa wa Kusini Pemba, wilaya Kusini Pemba, jimbo la Chambani. Nia yangu ya kugombea nafasi ya uspika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwa sababu kiti cha uspika kipo wazi kisheria. Ndugu waheshimiwa wabunge, kila mmoja anamjua kwamba matarajio yake anahitaji ni kitu gani. Anahitaji uhuru na haki katika kusimamia majukumu ya uspika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria na kanuni za Bunge. Ndugu wabunge, na mimi matarajio hayo na wahakikishieni, mkinichagua kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitakuwa mtu wa kwanza nitakayeongoza kwa haki na huru. Mfurahie kiongozi wenu mpya wa uspika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa nini nikasema hivyo? Kwa sababu ninazo sifa za kuwa spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo, ndugu wabunge, naomba munichague kwa kura nyingi kwa sababu ninazo sifa za kuwa kiongozi mkuu kwa kuwa kiongozi wa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa sababu naelewa nikiweza kufanya kazi kwa uadilifu, huru na haki, na kwa upendo na huruma kwa mujibu wa sheria za nchi, basi naamini mtafurahia nafasi hiyo. Na kwa hiyo nawahakikishieni kwamba kiongozi mzuri ni yule tu anayependa kutawala nyoyo za watu, na kiongozi mzuri si yule anayetawala viwiliwili vya watu. Na mimi ni mmoja ambaye napenda kuongoza kwa mujibu wa kanuni na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Juu ya bunge hili tukufu nitalifanyia haki na uadilifu. Naomba kura zenu za ndio ili niweze kusimamia majukumu yangu. Ndugu wabunge, nimesimama mbele yenu kwa unyenyekevu na heshima na taadhima kuomba kura zenu za ndio za kutosha niweze kusimama pamoja ili kuweza kufanikisha azma yetu ya kusimama kama viongozi katika uspika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni.
Jina lako eh? Sadun Abdurahmani Hatib
Ndio.
amemaliza kujieleza. Kama kuna mtu ana swali, swali la kwanza, swali la pili, swali la tatu. Ndugu mgombea, maswali hakuna.
Asante, nashukuru ndugu wangu.
Asante.
Asante sana.